Hey, check it. See, I had to write this specifically kupasa ujumbe flani about this nigga manzi nimemjua toka zamani. Not on a personal level, najua mnajiuliza nane. You about to find out, msiwaeke samahani. This nigga was a baller kishenzi, running the industry, wasanii wote walim-envy. I remember the first time nilimcheki kwenye mbulu, it was in 203, mademu akimpigianga nduru. I was about 13, but damn I was impressed.
Naleta action.
Iyo vibe ilikuwa fresh, do-rag and Timbs ungedhani yako majuu.
Let's get down.
With Nazizi, iyo ngoma ilikuwa true. Cash Money Brothers, they was killing all the shows. Jackson McKinney and that nigga called FERROZ, the biggest superstar from Africa na si chocha. First nigga to pull up in a gig in a chopper.
In a chopper.
Had the whole KE rocking my bling bling kwa shingo. Na mimi nilikuwanga raia, so zangu zilikuwanga imbo. Basi kujali, nilikuwanga inspired, nikajiambia siku moja lazima pia mimi nitakuwa fire. In 204, my fans, mimi nawapenda wote. In 205, ngoma zake zikasikika kote. In 206 akatufundisha ku trust the process. Honestly speaking, kimziki buda we ni Moses. Before get you, angezambia mzazi we msanii. Education was the key, but being a doctor ain't for me. I wanna be like PREZZO, ndo niliambianga Mokoro akanishow pursue your dream na usichoke Mr. Omolo. So big shout to PREZZO for setting this space, and rest in peace to FERROZ. We know you in a better place. It's CMB for life, bado tuko kwenye race. My fans. OG. Big shout out to Prez.